Na mtazamaji wa Kilombero TV, karibu katika sehemu sahihi ambayo itakuwezesha wewe mtazamaji wetu kuhakikisha unapata habari zenye ukweli na uhakika zitakazokuwezesha kujua yale yanayoendelea katika klabu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe kazi yako moja tu, subscribe, like na comment Kilombero TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Twende pale Jangwani. Kocha wa Yanga Cedric Kaze amesema katika kikosi chake anataka kufanya kila mchezaji ajione yupo katika sehemu ya timu bila kubagua, huku uwezo ukiwa kigezo cha kupata nafasi. Kaze alizungumza hayo baada ya kuwapa nafasi ya kucheza vijana kutoka katika timu B ya Yanga na kuonyesha viwango vizuri vilivyovutia mashabiki wengi wa Yanga. Kocha huyo aliwapa nafasi vijana Adam Kiondo, Saidi Mashoto na Mohamed Msenda katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya African Lyon juzi walioshinda mabao 3-1 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kaze alisema lengo la kuwapa nafasi wachezaji hao ni kutaka vijana wasijione kama wanaotakiwa kucheza chini pekee, bali hata katika timu ya wakubwa. Kaze amesema wachezaji hao wamefanya mazoezi na timu na tangu wamefika wamekuwa na mabadiliko siku hadi siku. Na amesema alichokiona ni kwamba wanahitaji kucheza mechi kama hizi mara kwa mara ili waweze kupata uzoefu. Awali Kaze alikwenda katika timu ya vijana inayonolewa na kocha Said Maulid SMG na kuwachukua wachezaji watano aliopendezwa nao. Hii yote ni kuhakikisha timu ya Yanga inakuwa na vijana ambao itakuwa ni hazina ya hapo kesho. Tukiachana na kocha mkuu Cedric Kaze, twende kwa msaidizi wake Juma Mwambusi. Kocha huyo msaidizi wa Yanga amesema kuwa uwezo walionao wachezaji wao unawapa nafasi ya kupata matokeo chanya kwenye mechi zao watakazocheza. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 24 baada ya kucheza michezo 10. Haijapoteza mchezo mpaka sasa ikiwa imefungwa mabao 3 pekee na kufunga mabao 12. Mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Namungo FC Novemba 22 uwanja wa Mkapa saa 1 usiku. Mwambusi amesema wachezaji wanatambua majukumu yao na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kuona timu inapata matokeo chanya, hivyo kazi bado ipo na wataendelea kufanya vizuri. Kikubwa ambacho Mwambusi amesisitiza ni kwamba timu inahitaji kurejea kwenye ubora wake. Hesabu kubwa zipo kwenye kutoa ubingwa. Ili hayo yatimie, ni lazima kila mmoja acheze kwa juhudi na kutimiza malengo. Hayo ni aliyoyasema kocha Juma Mwambusi, kocha msaidizi wa timu ya Young African, kuhusiana na viwango vya wachezaji na malengo ya timu ya Yanga. Endelea kusubscribe Kilombero TV ili uweze kupata habari moto moto na zilizokuwa na uhakika kabisa.